Inasikitisha kwamba watu wanategemea kuona Mungu akifanya miujiza tu, na pale ambako Mungu hafanyi muujiza wako tayari kumwacha Mungu. Usimuache Mungu kwa sababu hajafanya muujiza kwako. Narudia kusema, atabaki kuwa Mungu hata kama hajafanya muujiza. Endelea kumwabudu hata kama hajafanya muujiza. Endelea kumpenda hata kama hajafanya muujiza. Endelea kumtegemea hata kama hajafanya muujiza. Endelea kumwangalia hata kama hajafanya muujiza. Endelea kumsikia hata kama hajafanya muujiza. Endelea kumtafuta kwa bidii hata kama hajafanya muujiza. Endelea wakati wote kulisoma neno la Mungu na kufunga na kuomba hata kama hajafanya kwa muujiza, kwa majira uliyoyatarajia wewe na kuyategemea wewe. Mungu afanye kwa sababu mmemwamuru afanye. Anafanya maana wakati wake wa kufanya umetimia. Na atafanya kwa sababu majira yake ya kufanya yametimia. Moyo wako usiname, moyo wako usifadhaike, moyo wako usikate tamaa na kusema nitafika lini? Mbona kuna ambao wamekwisha kufika? Sikiliza nikwambie, vita ya Samuel, vita ya Daudi na vita ya mfalme Sulemani na vita ya Daniel na vita ya Elia na vita ya Elisha na vita ya Musa vilikuwa viko tofauti. Hatulingani katika mapito na hatufanani katika changamoto na hatutafanana kamwe. Kama tulivyo na sura tofauti na tulivyo na maumbile tofauti na tulivyo na tabia tofauti, hivyo hivyo na miujiza yetu itakuwa tofauti. Ushindi aliyopata mwenzako sio ushindi utakao kutoa wewe. Kwa nini? Kwa sababu vita inazidiana. Usiseme mbona mwenzangu amekuja tu mwezi amepata muujiza wake na ameondoka. Sikiliza, wako wanaokuja kutafuta miujiza. Yesu aliponya wangapi wakoma? Waliojidhihirisha kwa Yesu walikuwa wangapi? Moja tu. Mara nyingi unapomfuata Yesu lazima ujue kwa nini nimeamua kumfuata Yesu. Nimeamua kumfuata Yesu kwa sababu awe kiongozi wangu, au nimeamua kumfuata Yesu kwa sababu ananitendea miujiza? Ukimfuata Yesu kwa sababu anakutendea miujiza, siku atakupa miujiza hautajidhihirisha kwake tena, utaondoka. Wakoma waliondoka, lakini mmoja tu alirudi kwa Yesu. Njoo kwa Yesu si kwa sababu unahitaji miujiza. Njoo kwa Yesu ukiamini kwamba hata kama hajanipa miujiza bado nitaendelea kumfuata, maana najua alinifia msalabani, maana najua alinikomboa, maana najua alinipenda, maana najua aliniweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kila mara Yesu atakapokuwa anaangalia katika kiti cha enzi, atasema huyu ni mwanangu na ni mtoto wangu. Kwa sababu gani? Hayuko na mimi kwa sababu kuna kitu anakitaka. Yuko na mimi kwa sababu naitwa Mungu wake. Kuwa na Mungu kwa sababu anaitwa Mungu wako, usiwe na Mungu kwa sababu kuna vitu unavitaka kwa Mungu. Siku atakupa hivyo vitu utamuacha. Kwa sababu gani? Majira na nyakati hubadilika. Maisha Uliyoishi mwaka 2020 inawezekana usiyaishi mwaka 2021. Bado atabaki kuwa Mungu yule yule wa mwaka 2021 na 20. Unachotakiwa kumwomba ni kwamba nilivyokuona mwaka ule ni tofauti na ndivyo navyotaka kukuona mwaka huu.